Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano.
Ukimpata mchumba mwenye sifa hizi, usimwache aende.
Kwa kuwa lengo letu ni kukupa maarifa, basi karibu ufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kupoteza muda wako na kukuchosha, twende moja kwa moja kwenye somo la leo.
Mahusiano yoyote mazuri yanatengenezwa, yana hatua za kupitia. Hauamaki tu asubuhi ukawa na mahusiano mazuri. Ni lazima ukubali kujifunza na kufanya maamuzi sahihi ili uweze kufikia malengo yako katika muda mwafaka. Wengi wamejikuta wakipoteza muda kwa kushindwa kufanya maamuzi sahihi. Wamejikuta wakiingia kwenye uhusiano bila kujua wanataka nini, na matokeo yake kujikuta wakipoteza muda wao na uhusiano wao unakuwa hauna malengo. Tunafahamu kwa pamoja ya kwamba ili ufikie kwenye hatua ya ndoa ni lazima upitie hatua mbalimbali: urafiki, uchumba na hatimaye muingie kwenye hatua ya ndoa. Ukikosea kwenye moja ya hatua hizo, lazima upate madhara mbele ya safari. Mchumba mzuri ana sifa gani na utamjuaje? Hili ndilo darasa la leo ninalokuletea. Utakwenda kupata elimu ambayo itakayokusaidia sana. Mchumba mzuri ni yule ambaye tangu awali anaonyesha kujitambua. Anajua nini anapaswa kufanya na kwa wakati muafaka. Aina au mfumo wa maisha yake unauona kabisa tangu mwanzoni kwamba huyu amekomaa kiakili, anayetamani maisha ya baadaye, anahitaji kukuza uhusiano ufike kwenye hatua ya ndoa. Nasema hivi kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa na umri mkubwa lakini wanakuwa hawajitambui. Bado wanafikiri ya kwamba wanao muda wa kuchezea, muda wa kula ujana, na hawakubali kupitwa na kila aina ya starehe. Wao wanakwenda tu kama gari bovu. Kila kukicha ratiba zake zinakwenda tu bila kujua zitaishia wapi. Anaanzisha mahusiano mapya kila kukicha bila kujali. Mchumba wa namna hiyo hafai. Mchumba ambaye kila kukicha yeye anawaza starehe, anawaza kutapanya mali bila kuwa na akili hata ya kuzitafuta au kuanzisha miradi ya kuzalisha zaidi, huyo sio mchumba mzuri. Unaweza kumwepuka mapema. Ndugu zangu, mchumba mzuri anaridhika na hali ulionayo, kwamba kwa kila hatua anayofikia au aliyofikia anaheshimu uhusiano wake kwa kutulia na wewe na anakupa kipaumbele. Akili yake haiumbishwi na wanawake au wanaume wazuri zaidi ya mtu wake, nikimaanisha wewe. Bado akili yake itamheshimu mtu wake, anakuheshimu, anakuthamini na anakupa kipaumbele kwa namna yoyote ile. Mchumba mzuri ni yule anayewaza mafanikio, anayazungumzia mara kwa mara mnapokuwa pamoja. Anakushirikisha katika mipango mbalimbali ya kusogea mbele katika swala zima la uhusiano wenu. Mathalan, atakueleza juu ya wakati ambao anaona kuwa ni mwafaka kwenye kuingia kwenye ndoa. Anapozungumza hivyo unamuona dhahiri anamaanisha kutokana na jinsi siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo anajitahidi katika kufanikisha hatua hizo muhimu katika uhusiano wenu. Unamuona namna ambavyo anavyojipanga, namna ambavyo anatekeleza na jinsi anavyokuhimiza mfanye mambo ya msingi ya kuhakikisha mnafika kwenye hiyo hatua. Anaweka mipango ya kujiwekea akiba. Anajikita zaidi katika kubana matumizi na kuwekeza kwenye miradi mbalimbali. Anakushauri na wewe ujikite kwenye miradi, maana anahitaji muunganishe nguvu ili muweze kuyafikia haraka mafanikio. Mchumba mzuri anakuwa na hofu ya Mungu na anaamini kwamba Mungu pekee ndiye muweza wa yote. Anakushauri na wewe kuishi katika kumtegemea Mungu. Pia anakushauri katika hatua za kupita ili muweze kufikia hayo ya muhimu mliyopanga. Mchumba mzuri hana tamaa na wewe. Mchumba mzuri hakulazimishi kufanya kitu ambacho wewe hukitaki na kwa muda ambao hautaki.
Mchumba mzuri utamjua kwa maneno na vitendo vyake. Mchumba mzuri hana ahadi za uongo. Kwa leo naomba niishie hapa.
Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya manleonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Tukutane tena kwenye video ijayo. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapotoa video mpya hapo baadaye, tukifundisha, tukitoa ushauri juu ya masuala yote yanayohusu mahusiano, michezo, afya, teknolojia na kadhalika. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kuwa pamoja nasi.